Mambo ndo kama yameanza hivi, mabata yanaendelea kama ilivyopangwa. E bwana, Wasafi sasa mambo yao bwana yamekuwa ni mazuri zaidi. Ukiangalia vile ambavyo Esma Platnumz dada yake na Diamond anawaenjoisha wale mashangazi zake. Unajua vile tena Tiffah akiwa na shangazi yake wanavyo enjoy kwa sababu upendo pamoja na ukaribu uliotengenezwa baina yao unawafanya kila siku wazidi kupendana na wazidi kudumisha amani pamoja na furaha tele baina ya shangazi pamoja na wale watoto wa Diamond Platnumz. Oh yeah. Hapa ni Storyline TV, ni wakati wako mwingine tena wa wewe kuweza kupata tips pamoja na updates zote zinazoendelea kuvuma huko kwenye digital platforms mbalimbali. Cha kufanya wewe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto kama hizi, exclusive news pamoja na matukio yote yanayozidi kuingia katika headlines zetu. Sisi tunachokifanya ni kukusogezea wewe ambaye tayari umeshagusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo tayari ushakuwa mwanafamilia wetu, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, take this time, sekunde hizi chache kuweza kuyagusa maandishi hayo hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari kama hizi. Oh yeah, noma sana. Familia ya Wasafi of course ni familia ambayo imejipata, tunaweza tukasema katika familia ambazo sasa hivi zina enjoy na zinakula maisha, sio tena wasindikizaji kama kina mimi na wewe, basi ni familia ya Wasafi. Wasafi bwana wamejipata, mpunga upo, yani pesa kwao tena ni mchongo mdogo tu, sio swala kubwa. Masuala mazima ya kuenjoy hapa na pale yamekuwa ni ya kawaida sana, na si kwao tu Wasafi, bali hata familia nyingi ambazo zimejipata huwa zina utaratibu wa kutoka outing kwenda mavacations sehemu mbalimbali na nchi tofauti tofauti, kwenda kutembea huko kutazama vivutio mbalimbali. Sasa kwa upande wa Tiffah pamoja na Nillan kama watoto wa Diamond wametua Bongo hapa kuja kurefresh mind. Kwa kipindi kingi walikuwa huko nyumbani kwao Afrika ya Kusini aka South Africa wakienjoy huko, lakini sasa hivi wameona waje kusalimia nyumbani kwao, waje kwa bibi, babu na ndugu wengine kuja kutoa hai za hapa na pale, lakini pia ndio mabata haya ambayo tunayaona. Mashabiki wengi wamekoshwa na haya ambayo Diamond Platnumz anawafanyia watoto wake. Always amekuwa akiwapa mambo mazuri zaidi kuhakikisha kwamba wanatengeneza ule ukaribu, udugu usipotee na upendo.